Sababu ngapi? Sababu ngapi? 9. Sababu 9 zinazo yafanya maombi yako Mungu asiyajibu. Ya kwanza ni Zaburi 66:18. Hii ndiyo sababu namba 1. Zaburi 66:18 inaitwa
Peke yako
dhambi ndani yako.
leo unajiona una
Ukiwa ni mwenye dhambi, mtendaji wa dhambi, hayo maombi unayoomba ni 0 minus 0 is equal to 0 0.
Upendo ndio nguzo
Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Bwana asingefanyeje? Asingefanyeje? Asingesikia. Nini? Maovu moyoni. Kama moyo wako unawaza mabaya, mdomoni unaongea kingine, moyoni unaongea kingine, maana yake unachoomba Mungu hasikii. Hiki ndicho kinaitwa kizuizi number 1. Barriers of your prayer number 1. Barriers of your prayer number 1. Yohana 9:31, Yohana 9:31. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Mungu hawasikii wenye.
Kivuli cha mchana kinavyotoweka, ni wema uliofanya unabaki kuwa kumbukumbu.
Usisinzie. Kizuizi namba 2, barriers number 2,
Huwezi jua ni nani
kukosea kumwabudu Mungu.
kesho.
Kama yapo makosa katika ibada yako, hata maombi yako Mungu hasikii. Kukosea kumwabudu Mungu. Kukosea, unamwabudu Mungu ukitumia sanaa. Unaenda kwenye sanaa unasema wewe ni Yesu, sijui Yesu Ekaristi, sijui Yesu gani, mara salamu Maria, mara vitu gani. Lakini pia si hivyo tu, kukosea kumwabudu Mungu maana yake unakuja ibada, lakini mawazo yako ni mabaya mbele za Bwana. Unakuja ibada, mambo yanayotakiwa kufanyika kwenye ibada wewe huyafanyi, hufanyi kabisa, yani hufanyi linaloendelea kwenye ibada, hufanyi. Tunasema tumwabudu Mungu, wewe unang'ang'aa macho tu, yani huabudu yani. Tunasema tuombe, huombi, unabaki unatembea tembea tu, unafungua mara dirisha, unasogeza kiti, unapiga jiwe nini sijui nini. Umeshakosea kumwabudu. Makosa ya ibada yanasababisha maombi yako Mungu asiyasikie kabisa. Ezekieli 14:3
Tunza undugu, tunza urafiki, tunza utu wako.
inaitwa ibada ya miungu. Sababu ya tatu, hatutasoma kila andiko, naomba twende, andika sababu ya tatu, inaitwa uchoyo. Uchoyo.
Heshima huanza kisha inasambaa mitaani.
Uchoyo. Kitu gani?
Vijana wote
Kitu gani? Uchoyo.
wana miba ya chuki.
Mungu amekubariki shilingi 10,000, unakula yote, wewe ni mchoyo. Maombi yako Mungu hatasikia. Huo ndio uchoyo. Uchoyo sio jirani aje ubebe chakula uweke uvunguni. Uchoyo hapa ni kuto kumpa mwingine haki inayomstahili.
Kutokutoa zaka kamili ni uchoyo.
Asiyekuwa nacho
Mtu yeyote ambaye ni mchoyo, bahili.
vinavyoongezeka katika
Mithali 21:13 inasema, azibae masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini Mungu hatamsikia.
Farijaneni kwa moyo mweupe, pendaneni kwa dhati.
Azibae masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini Mungu hatamsikia.
Alama ya
Unaonaje unalia
kwa ubaya bali kwa huruma.
kwa sababu watu wamekulilia, wamekuja watu wanahitaji msaada kwako, unaweza kuwafanyia, lakini unaacha kuwafanyia, na wewe utalia mbele za Mungu, Mungu hatakusikia.
Amani na heshima, ubinadamu ni dini ya kweli, ishi na watu kwa
Kizuizi namba 4 cha kuzuia maombi yako Mungu asisikie ni kutokuamini. Hapa ni dhambi ya wengi sana hii. Wengi tunapoomba hawana imani. Yakobo 1:5-7. Yakobo 1:5-7. Mstari wa 6 unasema, lakini aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Huwezi kupokea kama huna imani. Imani ni kuona imekuwa kabla haijawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Haujasema amina. Sema amina. James, sema amina. Uwe ibadani. Sio nasema sema amina, unaangalia koti. Beria namba 5 inaitwa kutokusamehe. Kama kuna mtu mmekosana na haujamsamehe kosa alilokukosea, basi maombi yako unapoomba hayatajibiwa.
Lakini kumbuka, binadamu ni viumbe wa kutegemea.
Nani hujamsamehe? Nenda umsamehe.
Usitenge nafsi yako na wenzio.
Kuna watu wanafundisha wanasema dhambi isiyosamehewa ni moja tu, kukufuru Roho Mtakatifu. Lakini hata usiposamehe na wewe hautasamehewa. Msamehe aliyekukosea.
Ukijenga
Msamehe, na kumsamehe maana yake ni kuto kuhesabu lile kosa. Kuto kuhesabu. Biblia inasema Mungu anaposamehe anatuhesabia makosa yetu au hatuhesabii? Nataka nisikie kama naongea na mtu mwenye akili timamu. Mungu anapotusamehe makosa yetu anatuhesabia au hatuhesabii? James hajibu yake. Anatuhesabia au hatuhesabii?
Usitenge nafsi yako
Anatuhesabia, basi una tatizo. Yaani Mungu anatuhesabia makosa yetu, ametusamehe tena anayahesabu. Hauko ibadani, umesamehewa na Mungu, halafu anakuhesabia.
Cha mchana kinavyotoweka, lakini wema unabaki kuwa kumbukumbu.
Sasa amesamehe nini?
Usiwadharau wadogo kwa sababu ya cheo chako leo. Huwezi jua ni nani
Marko 11:25,
kesho.
Mathayo
Usitenge nafsi,
6:14 hadi 15.
upendo ndio nguzo.
Marko 11:25, Mathayo 6:14 hadi 15.
Na wenzio, upendo ndio nguzo.
Kitabu cha Marko 11:25 inasema, Nanyi kila msimamapo kusali sameheni. Unasikia? Kusamehe unakusikia? Kila unaposimama kusali, kila unaposimama kuomba, usamehe wengine kwanza, ndipo uombe ili Mungu asikie maombi yako. Moja ya njia ya kuyafanya maombi yako yajibiwe, mwambie Mungu, nisaidie kuwasamehe walionikosea, na watamkie mbele za Mungu, nimewasamehe. Wataje na kwa majina kama uko mwenyewe. Waambie, Mwakyembe nimemsamehe, Mwakapora nimemsamehe, Mwakaringa nimemsamehe, Mwakatoga nimemsamehe. Wataje. James nimemsamehe, leo alinikwaza sana, nimemsamehe.
Watakaobaki pembeni yako, ubinadamu ni thamani.
Kizuizi namba 6,
Tunza undugu,
ugomvi, mafarakano, kutokuwa na amani na watu. Petro wa kwanza 3:7. Ugomvi, magomvi yanaondoa majibu katika maisha yako. Ugomvi, mafarakano. Unapokuwa na mafarakano katika mazingira hayo, ukiomba Mungu hajibu hayo maombi. Kwa hiyo tafuta amani na watu, usiwe na mafarakano na mtu yeyote.
Usipande miba ya chuki.
Maombi yako yasije yakazuiliwa. Petro wa kwanza 3:7.
Kuja kuumia kesho.
Kizuizi namba 7,
Kwa dhati, farijaneni kwa moyo mweupe.
nia mbaya.
Farijaneni kwa moyo mweupe.
Nia mbaya,
Farijaneni kwa moyo mweupe.
wrong motive.
Farijaneni kwa moyo mweupe. Tushirikiane kwa hali na mali, shida na furaha, mwenye nacho
Nia mbaya. Yakobo 4:3.
bila kinyongo,
Biblia inasema Yakobo 4:3, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya. Hebu sema mwaomba vibaya. Hebu sema mwaomba vibaya. Kuomba vibaya ni kuomba huku na nia nyingine. Nia nyingine. Una nia mbaya juu ya watu. Unaweza ukawa una nia mbaya na mimi hapa na nisijue. Mfano, unazusha jambo ambalo sijafanya. Una nia njema na mimi? Sasa ukifanya hivyo maombi yako hayajibiwi, maana kuna nia mbaya.
Tukawa na majibu mema.
Mtu anasema mchungaji amesema hivi na hivi na hivi, mchungaji amefanya hivi na hivi na hivi, wala hata sijafanya, hata sijasema. Huyo mtu ana nia mbaya.
Ishi na watu kwa amani na
Mtu yeyote mbaya, mtu yeyote anayekusema vibaya ana nia njema na wewe? Kujifunze kumsema mtu vibaya kunazuia maombi yako. Na sasa kanisa liko hapo. Kitu kinacholitesa kanisa la sasa ni nia mbaya. Watu wengi tunawaombea maombi yao hayajibiwi kwa sababu nia. Your motive is problem.